Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, nakukaribisha katika mada ya leo ambayo tunakwenda kuangalia tiba ya au dawa ambayo itaweza kusaidia kukomaza mbegu. Hapa nitakuwa nawazungumzia wanamume ambao mbegu zao hazijakomaa, hivyo wanashindwa kuwatia ujauzito wanawake. Na jambo la msingi kabla ya kutumia dawa hii ambayo tunakwenda kuiangalia, unatakiwa uwe umekwenda hospitali, umepima na wamekwambia shida kubwa ya tatizo lako, mbegu zako zinakuwa immature, zinakuwa hazijakomaa. Kwa hiyo kama zinakuwa hazijakomaa, ndio utatumia dawa hii ambayo tunakwenda kuangalia. Hii ni kwa ajili ya tatizo hilo tu ambalo nimeliainisha na sio matatizo mengine. Kwa mfano, kuna wengine mbegu zao zinashindwa kuruka vizuri na mambo mengine na mengine kadha wa kadha. Sasa kwa hayo mengine dawa hii haihusiki isipokuwa kwa tatizo hilo. We mwanaume ambaye tayari umeshapima tatizo hilo, una uhakika kabisa kwamba unalo, sasa tibabu lake ndio hili ninalokuletea hapa. Utatafuta vitu vitatu, ambacho kitu cha kwanza ni ubani dhukura. Ubani dhukura unapatikana katika maduka ya dawa za asili, lakini pia utatafuta zaatari. Hiyo unaiona hapo ndio inaitwa zaatari, na yenyewe inapatikana katika maduka ya dawa za asili kwa urahisi kabisa. Na nyingine inaitwa shamari, hiyo unaiona hapo pia inafahamika kama jina la shamari. Dawa zote hizo kwa pamoja ndio zitakutengenezea dawa moja ambayo itakaweza kumaliza tatizo la kutokukomaa kwa mbegu. Kwa hiyo mbegu zitaweza kukomaa sasa baada ya kutumia dawa hiyo. Sasa dawa hizo unazitengenezaje? Kwanza hakikisha kila dawa unaitwanga vizuri iweze kuwa unga. Maana yake ubani dhukura, shamari, zatari, twanga zote ziweze kuwa unga. Lakini kama utakuwa umepata dawa hizi zikiwa katika hali ya unga itakuwa vizuri zaidi. Na baada ya hapo sasa utachanganya kama ifuatavyo. Utachukua vijiko vitano vya unga wa ubani dhukura, utachanganya na vijiko vitano vya unga wa zaatar, utachanganya pia na vijiko vitano vya chakula vya unga wa shamar au wengine nita shomari. Kwa hiyo jumla hapo tutakuwa na vijiko 15 ambayo ni dawa yetu sasa hiyo tuliyoichanganya pamoja, na tunakwenda kutumia kama ifuatavyo. Dawa hii mtazamaji wangu inatakiwa iende sambamba na utumiaji wa maziwa freshi. Kwa hiyo utachemsha maziwa freshi, na baada ya kuchemsha unaweka glasi moja, kisha unachukua kijiko kidogo cha sukari. Unachukua mchanganyiko wako wa zile dawa tatu, unachukua kijiko kimoja cha sukari unaweka katika glasi yako ya maziwa. Ninaposema kijiko cha sukari simaanishi kwamba unachukua sukari, bali kile kijiko ambacho tunatumiaga kuchotea sukari, kile kijiko kidogo kabisa ndio unatumia kuchukua mchanganyiko wako wa dawa kuweka katika glasi yako ya maziwa. Na hapo unatumia mara mbili, asubuhi glasi moja ya maziwa yenye mchanganyiko wa dawa yako, na jioni glasi moja ya maziwa yenye mchanganyiko wa dawa yako. Hapo utatumia kwa muda wa siku 21. Wewe ambaye unasumbuka au una gharama ya kuweza kupata maziwa kila siku, basi unatakiwa utumie glasi at least tu glasi moja kwa siku. Na hapa sasa hututumia tena siku 21, utatumia kwa muda wa siku 30, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utaweza kupona na mbegu zako zikawa sasa zinatoka ni zenye kukomaa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akakusaidia ukaweza kupata mtoto, ukaweza kutia ujauzito mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye ulikuwa una haha, unatafuta namna ya kuweza kutatua tatizo hilo, basi suluhisho lake ndo tumekuletea katika video hii. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado haujafanya hivyo, ili tuendelee kuwa pamoja, tukiendelea kufurahia mafundisho mbalimbali, elimu ambayo tunaitoa katika chaneli yetu hii.